شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qala Allahu ta'ala wa adhin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu, tukiwa ni katika masiku ya hija na tukiwa tukikamilisha mada yetu ya ibada ya hija, katika aya tuliyosoma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kumwambia Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam kwamba atangazie watu haji. Ya atuka rijalan, watakujilia hali ya kuwa ni kwa kujilia, wanakujilia kwa miguu, yani watu watakuja kwa miguu. Wa ala kulli dhamirin, na kila aliyoko juu ya kipandwa, juu ni ya mnyama, juu ya ngamia, juu ya farasi, watakujia. Ya atina min kulli fajjin amiq, kwamba wanakuja min kulli fajjin amiq, kwamba kutoka kila pande katika masafa ya mbali kupita kiasi. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa na maana kubwa sana. Ibrahimu alayhi salam alipopewa amri hii na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamuuliza Mwenyezi Mungu kuhusiana na ni vipi basi nitawatangazia watu wa nchi mbalimbali. Sisi tuko Tanzania, sauti itatufikiaje? Wenzetu wako Burundi, sauti zitawafikiaje? Wenzetu wako Misri, sauti zitawafikiaje? Wengine wapo Ulaya, wako wapi, sauti zitawafikiaje? Mwenyezi Mungu, unaponiambia kwamba mimi nitangazie, nipaze sauti, niwaite watu, itawafikiaje hii sauti? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, kazi yako wewe ni kufanya lile ambalo nimekuamrisha, alafu mimi nitajua nitatumia njia gani kuwafikishia hizi sauti. Ndugu zangu, Nabiyullah Ibrahim alayhi salam akafanya kama alivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu. Akasemaje? Akasema, ya ayuhan nas kutiba alaykumul hajju ila albaiti alatiq faajibu rabbakum. Ibrahim akapanda katika Alkaaba na kuanza kunadi kuita, akawaambia, enyi watu, mmefaradhishiwa juu yenu nyinyi hija, kuhiji, lakini katika nyumba ya ambayo ni Alkaaba. Jibuni wito wa Mola wenu. Ibrahimu akapaza sauti, akafanya vitu kama hivyo, akawaita watu, ile sauti Mwenyezi Mungu akaifikisha jinsi alivyofanya yeye, wallahu a'lam, yeye ndo anavyojua. Watu wakajibu ile sauti kutoka sehemu mbalimbali, katika mikoa mbalimbali, katika nchi mbalimbali, kama vile ambavyo sasa hivi watu wanajibu, kama vile ambavyo sasa hivi mahujaji wanavyofanya, kama vile ambavyo watu kutoka nchi mbalimbali wanafanya kujibu wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, wakatoka watu kutoka nchi mbalimbali wakaenda kufanya hija. Ndio maana tunapenda kuwaambia ndugu zetu kwamba hili jambo la hija halijaanza katika umma huu wa mwisho wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tunaona ni toka zamani jambo hili lilikuwepo, toka kipindi cha mitume waliopita jambo hili lilikuwepo, Nabii Isa jambo hili lilikuwepo, kwa sababu Ibrahim tunaambiwa yeye ndo alikuwa anawatangazia watu katika jambo la hija. Sasa sio jambo la ajabu leo ndugu yangu ukaona katika vitabu vingine ambavyo sio Qur'ani vimeandikwa jambo la hija, vimeandikwa kuhusiana na Al-Kaaba, sio jambo la La ajabu, ukiangalia katika vitabu vya wenzetu kama Biblia unakutana na mambo kama hayo. Mtakapotuhitajia dalili tutawapa. Ndugu zangu, Ibrahim akawaita watu. Sasa lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuifanya hii hija iwe sehemu moja ilikuwa ni nini? Au malengo Mwenyezi Mungu alikusudia kitu gani? Ndugu zangu, siku zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokukataza jambo au anapokuambia ufanye jambo, ni lazima lina maslahi na wewe, na wala Mwenyezi Mungu hawezi kukupeleka katika tahaluka, katika maangamizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikwambia usile kitu fulani ni haramu, ni jambo ambalo litakuzuru. Mwenyezi Mungu akikwambia kwa mfano usile nguruwe, mfano ni haramu, itakuzuru, ni kwamba ana maslahi na anategemea kuna maslahi makubwa yatakayokupata wewe. Akikwambia katika Qur'an kwamba innamal khamru wal maisir, akaelezea kuhusiana na pombe, ramli na vitu kama hivyo ni haramu, msivikurubie, kwamba ni kwa ajili yako we ndugu yangu. Akikwambia vile vile katika Biblia katika 7:11 mambo ya katika Walawi, akikwambia usile nyama ya nguruwe kwamba ni haramu, ni kwamba ni kitu ambacho kina madhara kwako. Kwa hiyo ni kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambie tukahiji sehemu moja? Lazima kuna maslahi. Ndugu zangu, tunapokuwa sisi tunakutana sehemu moja Waislamu, tunakuwa tunajadili mambo mengi sana. Atakuja mtu kutoka Amerika, atakuja mtu kutoka Saudi Arabia mfano, tutawakuta pale. Kuna mtu mwingine atatoka labda Afrika, atakuja kutoka Tanzania, kuna mwingine atatoka Malawi. Tutakutana sisi pale katika hija. Baada ya pale sisi tutajadili mambo mengi kupita kiasi. Tutajadili sisi watu wa Tanzania kutokana na hali yetu ya uchumi, kutokana na hali yetu ya maisha, kutokana na hali yetu tunayoishi nayo. Tutawaambia bwana, sisi mfano kwa Tanzania, mfano sisi tunalima mahindi, lakini tunalima kwa kutumia majembe ya mikono. Hatuna uwezo wa kupata vifaa kama trekta na vitu kama hivyo ili kulima. Tutakutana na ndugu yetu Mchina ambaye anaweza kutengeneza majembe au anaweza kutengeneza trekta. Yeye atatuambia mfano tumpe mahindi, alafu atatupa trekta, alafu yeye ataendelea kula ugali na sisi tutapata kujembe ya kulimia, tutaendeleza kilimo chetu. Ndugu zetu wa Kenya watakuwa na mambo yao mengi. Wataenda kule watakutana na ndugu yao, mfano ni watu wa Arabu. Waarabu wenyewe wako vizuri, masha Allah, huenda kwa upande wa dini wako vizuri. Watakwenda pale, bwana, sisi ndugu zetu hatujui masuala ya dini. Watasema sisi tunajua kitu fulani, sisi tunajua mfano kuchimba madini, tutawapa Tanzanite, lakini na sisi katusomesheni watoto wetu katika dini. Atakuja ndugu yetu ni mzungu, atakutana na ndugu yetu ambaye labda ni mtu wa Malawi. Watazungumza vile vile, bwana, sisi Malawi tuna uvuvi, au mfano sisi tunachimba madini, lakini sisi tunachimba kwa njia ya kutumia nyundo. Mzungu atatuambia hapana, kuna kutumia baruti, kuna kutumia sijui nini, vitu kama hivyo. Atakuja atatuletea, tutampa madini, atatupa zana, tutaendelea kukata hatua katika maisha yetu na katika uchumi wetu. Kwa hiyo hayo ni malengo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka watu wafaidi, ametaka watu wote wafaidi. Na toba tunaweza tukauliza kwamba Waislamu tu ndio wanaenda kuhiji. Sasa hayo malengo yanakuwa ni kwa Waislamu tu, mbona? Kwa sababu watakaojadili ni Waislamu. Tunakwambia hapana, ndugu yangu, atakayejadili pale, akija mtu akijadili kuhusiana na jambo la hija, wakamaliza wakaanza kupangilia mambo yao, ili jambo ni la mujitama, ili jambo ni la jamii nzima. Leo tukipata jambo la kutengeneza au la kilimo, materekta yatakaposhuka Tanzania inakuwa ni kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya watu mbalimbali. Elimu ikitolewa haina Mkristo, haina Muislamu, haina mpagani, watu wote watapelekwa katika shule kutokana na wale wazungu mfano tulikubaliana nao wakaja kutupa elimu, wataingia jamii yote ya Kitanzania pale. Kwa hiyo ndugu zangu, hayo ni miongoni mwa malengo machache ambayo yanapatikana katika ibada za hija. Ndugu zangu, kuhusiana na mada hii ni ndefu sana na hatuwezi kuimaliza Ila kwa ufupi ni kwamba tunawaomba na tunawaombea Mungu mahujaji wetu wa kila nchi ya pande zote za dunia waende wakahiji, wakatuletee matunda yale ambayo watakayoyapata kule. Isiwe ija yao ni kwenda kufanya siaha, ni kwenda kustarehesha macho na kufanya utalii. Hapana, waende wakaangalie mambo mbalimbali ambayo Mwenyezi Mungu amesema kwamba kuna manufaa mengi kule. Yale manufaa watuletee na sisi nyumbani kwetu ili tukapate kufaidi nayo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu awasaidie mahujaji wetu waende kwa amani, warudi kwa amani, yasije wakawapata matatizo yoyote kama yaliyowapata miongoni mwa miaka iliyopita. Tunaomba mahujaji wote waende salama, warudi salama, ili tukafaidike na matunda ambayo watakuwa wameyapata. Walhamdulillahi rabbil alamin.
لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا.